Uhali gani mtazamaji wa Vido TV? Kuna Sports hii leo utakuwa na mimi Khalid Mtema nikikuletea habari kwa ufupi za michezo, na leo tunaenda kuiangalia klabu ya Yanga ambayo mishare ya saa 10 kamili kule Amri Abeid Karume Arusha watakuwa wanapiga mechi ya kirafiki kule. Nikwambie tu stori kubwa ambayo mpaka sasa hivi inazunguka katika mitandao ni inayomuhusu kiungo wa klabu ya Yanga raia wa DR Congo. Huyu ni Tonombe Mukoko ambaye ilivyokuwa inasemekana kwamba atajiunga na klabu ya TP Englebert Mazembe inayoshiriki ligi kuu ya Congo, lakini hali imekuwa tofauti na Tonombe Mukoko amegoma kujiunga na klabu ya TP Mazembe, na yeye mwenyewe anasema kwamba anahitaji kuendelea kubaki Dar es Salaam Yanga Africa. Ikumbukwe tu katika msimu uliopita Tonombe Mukoko alishinda tuzo ya kiungo bora wa ligi kuu ya Vodacom kipindi kile kabla haijabadilika kuwa NBC. Na Mukoko Tonombe lengo lake kubwa sana, anasema anataka kuendelea kubaki Yanga, lakini baadhi ya mashabiki wa Yanga sasa hivi wamekuwa hawamfikirii kabisa Tonombe Mukoko katika uchezaji katika kiungo cha Yanga pale. Ikumbukwe Yanga wamemsajili Khalid Aucho, raia huyu kutoka Uganda, pamoja na Yannick Bangala, huyu wanamuita mzee wa kazi chafu. Lakini alikadhalika pia Yanga wamemsajili Sure Boy kutoka Azam, lakini pia wanaye Gift Mauya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi pale katikati kuna viungo wanne ambapo kocha Nabi yeye afikiri kabisa kumwanzisha wala kuingia sabu Tonombe Mukoko. That's why Yanga waliamua kuachana na huyu Tonombe Mukoko ili wabaki na viungo wanne ambao atakuwa ni Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala, Gift Mauya pamoja na Sure Boy. Nikwambie tu Nabi yeye katika kichwa chake anamfikiria kwanza Zawadi Mauya kuliko Tonombe Mukoko, na hii ni sababu ambayo Yanga waliamua kuachana na Mukoko, lakini mkataba wa miezi 6 ambao Mukoko wanao mpaka sasa hivi ndio umemrudisha. Na jana alimpigia simu bosi huyu wa GSM na kumwambia kuwa anahitaji kurudi kuendelea kuitumikia klabu yake ya Yanga kwa sababu bado ana mkataba wa miezi 6. Kwa hiyo bwana GSM wao walimtumia tiketi ya ndege na mpaka sasa hivi tunavyozungumza Tonombe Mukoko yupo jijini Arusha kwa ajili ya mechi ya kirafiki hii leo. Hivi unadhani wewe kama shabiki wa Yanga, wewe kama shabiki wa mpira, Tonombe Mukoko sasa hivi nafasi yake imekuwa finyu sana katika kikosi cha Yanga kulingana na viungo wa hatari ambao wako sasa hivi. Ni wakati sahihi wa Mukoko kuondoka au amalizie mkataba wake ili atafute timu nyingine? Au unadhani Mukoko ni mchezaji gani anaweza kumweka nje katika viungo wanne wa pale katikati katika timu ya Yanga? Nikwambie tu ni mimi Mtema ambaye nimekuletea sports inayomhusu Tonombe Mukoko hii leo, na tunaenda kufuatilia story nyingine. Nikwambie tu usisahau kusubscribe Vido TV uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo tunakuwekea. Thank you so much.